Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Bado tupo kwenye ile underground yetu ya Kimara Gorani, na kitu ambacho kwa sasa hivi tunaendelea nacho ni kwamba tumeshakusanya material ya kupiga box la juu, kwa maana ya hiyo slab hiyo. Ehe, kama unavyoona mirunda, mambao hayo, marine board hizo hapo. Umeona bwana eh? Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho tunaendelea nacho ni kwamba kama nilivyoahidi kwamba ile step ambayo tumeiongeza ndio vitu ambavyo tunavyovifanya kwa sasa. Kitu gani tunafanya kwa sasa hivi kwenye hivi vyumba vilivyoongezeka hivi, hiki hapa na kile cha kule. Kwa wadau mnanifuatilia, nadhani mtakuwa mnaelewa vizuri. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi hili hapa. Hili ndio zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Umeona tushamwaga bezi, tushaweka bezi zetu, tusha seti na tushamwaga bezi ambayo kwenye nguzo moja ile pale, nguzo nyingine hii hapa. Umeona bwana eh? Tukitoka chumba hiki na sasa hivi tunamwaga hili zege la kuweza kubeba tofali, kwa sababu ujenzi wa ghorofa ama ujenzi wa underground tofali haiwezi haikai kwenye ardhi moja kwa moja, au haiwezi kusema unasetia mchanga kama ambavyo kwenye nyumba za kawaida kama hizi zenyewe unamwaga hilo jamvi, kwa maana hilo zege hilo concrete hilo. Umeona bwana eh? Ukishamwaga likikauka, sasa ndo unakuja kupitisha tofali, alafu unafunga mkanda wa chini, unaendelea na tofali za kusimama, ambapo inakuja kuwa kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo kwa chumba hiki ambacho tumesema mlango wake utakuwa hapa, ndio ambacho tunakimaliza. Tukitoka hapa, nadhani kesho tunahamia chumba cha kule ambacho tumesema ndio kinakuwa sitting room. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemalizana na zoezi la foundation, kwa maana ya hivi vitu ambavyo vilivyoongezeka tulivyoanza kuchimba tena. Tukitoka hapo ni kujenga tofali. Tukishamaliza kujenga tofali, tuweze kumwaga hizi nguzo zote za hii underground zote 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 zote. Zikikauka vizuri, tuanze kupiga box letu la slab. Umeona mambo yanavyoenda eh? Mambo yanaenda mdogo mdogo, lakini tunaeleweka, slow but sure. Umeona bwana, ujenzi wetu mzuri umenyoka. Kimara Gorani wa underground tumeanza ili eneo likiwa kama vile lina majani tu, lakini leo hii tunazungumza tumeshafanya mambo makubwa sana. Kazi tumeshaifanya karibu asilimia 60 mpaka sasa hivi. Kilichobakia hapa ni kuweza kumwaga jamvi letu, ndo kazi ambayo kubwa iliyobakia sana sana. Baada ya hapo huku juu kupanda ni majaliwa. Lakini pia kwa wadau ambao labda mtu amekutana na hii content leo, aba hii nyumba leo, ameingia mwanafamilia mpya hajawahi kukutana na hii nyumba, tunaweza nikakupa information kidogo kuhusiana na mikato ya underground hii. Hii ni underground ambayo chini ina vyumba vitatu. Nyumba ya juu ni hii huku. Kuanzia hapa kote ni juu. Lakini baadaye tukishamwaga slabu kote kunakuwa juu na kunakuwa na nyumba nyingine ambayo pia ina vyumba kama vilivyokuwa chini. Umeona bwana? Aha. Lakini kwa chini kuna vyumba vitatu ambavyo katika vyumba hivyo vitatu mlango wake ni huu hapa, japokuwa kutakuwa kuna mlango mwingine wa kupandishia kwa juu ambapo unatokea sitting room ya juu. Kwa hiyo mlango utakuwa ni wa chini wa uani, naweza kusema. Kwa hiyo kama mwenyewe anaweza akamaliza kumwaga slabu, anaweza akafunga kule labda for temporary, alafu akamaliza finishing yake chini, akahamia chini, akafanya maisha chini, kwa sababu huku chini kuna vyumba vitatu, kuna seble, kuna store, kuna jiko, kuna public toilet. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ipo complete. Moja kwa moja atakuwa anapitia mlango huu wa uani ambapo hapo kuna baraza, ambayo hii baraza na yenyewe nayo itakuwa ina slabu yake. Kwa hiyo akipita hapa kwa mlango wa uani, maana yake hapa anakutana na jiko, na ili jiko tukasuggest kwamba mlango ukae hapa, ambapo mlango huu unakuwa ni chumba hiko ambacho kilichoongezeka. Alafu pia kwa hapa kuna store, kwa hiyo hichi kipande tutatoa hizi tofali. Alafu hapa hivi kuna hiyo sitting room ambayo pia na hii nayo imeongezeka. Kwa hiyo sitting room yetu itakuwa hii hapa. Kinachofanyika kule ndicho kitakuja kufanyika hapa. Alafu ukija huku hapa kuna master. Umeona hapa kuna master ambacho choo chake ni hiki hapa. Umeona? Kuna master ambapo choo chake ni hiki hapa. Alafu ukitoka huku kuna public toilet ambayo ni hii hapa. Hii ni public toilet. Alafu huku kuna chumba single. Kwa hiyo ni kajumba fulani ambapo kapo complete. Kwa hiyo mdau ambaye umejenga sehemu ambayo ina changamoto aidha ya kichuguu, unaogopa kwamba nitajenga jenga vipi, usipate tabu ya kujaza vifusi ni nini. Wewe mwite Mr House nikudesignie kitu fulani hivi upate gorofa na wewe uwe na balkoni yako. Mimi naitwa Mr House Decoration, wadau wangu, don't forget to subscribe.